Fair use. Our reaction after we saw Mwijaku at Diamond's Platinum event. Yeah, here is Mwijaku. Fair use. Back to Swahili. Jamani, mmejionea mambo hayo. Bonge la surprise. Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamtegemea Mwijaku kuwa hapa.
Fair use.
Wasafi ni wajanja hawa. Diamond na timu yake ni wafanyabiashara. Umenipata? Kwa sababu wanajua ujio wa Mwijaku kuja hapa kwanza itakuwa ni bonge la kiki. Kama mnakumbuka wiki iliyopita wameintroduce hii kitu mkawapotezea, hakuna hata mtu ambaye alikuwa anaiongelea hata kuitilia maanani. Lakini sasa hivi wamemleta Mwijaku, wamempa deal, amekuja, imekuwa ni gumzo, kila mtu anaiongelea, kila mtu yuko ana tafakari like what, amekuwa kuwaje Mwijaku hadi amefika pale, yani imekuwa ni story kubwa. Umeona ujanja uliotumika hapa? Kwa hiyo kibiashara hapa Mwijaku kapata kwa upande wake na Wasafi hapo wamefaidika kwa upande wao, kwa sababu sasa hivi hii issue yote inaenda kuwa gumzo, yani tayari ni big deal, yani ni gumzo kubwa. Wakati mwanzoni watu walisikia oh, okay, Wasafi Bet, na kila mtu alikuwa busy na issue zake. Anyway, kwa upande wa Aristote sasa, Aristote jamani, ameonekana amekasirika, amenuna, hajategemea pia naye kuona haya mapatano kati ya Mwijaku na Wasafi, kwa sababu Aristote anajua nguvu ya Mwijaku. Kwa hiyo Aristote yeye angependa aendelee kuwa ndio kinara wa mpambe wa Diamond, lakini Mwijaku kuja huku, hii pia ni inamharibia Aristote, kwa sababu Aristote pamoja na uongeaji wake wote haingii ndani kwa Mwijaku. Mwijaku ana upambe fulani hivi sio wa kawaida. Lakini hapa hana haja ya kununa, hii ndo business. Ye mwenyewe anatakiwa awe mjanja kama hivi. Akisikia kama kuna dili huko kwa Harmonize linamuingizia pesa, nenda fanya kazi. Hakuna upambe upambe wa bure. Alafu pia mama mzazi pia wa Diamond, sijui kalichukuliaje hili swala, lakini sikuweza kumsomasoma vizuri, ila ambaye nimeweza kumsoma direct, ambaye Precious Blessing TV tumeweza kumsoma vizuri ni Aristote, kwa sababu hata alivyopewa mic akamrushia dongo mwenzake, kitu ambacho yeye anashindwa kuelewa. Hapa ni kazi, unapiga kazi, unapiga hela. Pia hapa ni katika kusafisha image ya Diamond. Kama mnavyojua Diamond ni msanii mkubwa. Ile issue ambayo alisema Harmonize ya kwamba sijui kushikana mikono, sijui nipe mkono, kwa kweli iliweka picha fulani na gumzo kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo ni kama vile yani image yake kidogo ile haikuwa issue nzuri kwa msanii mkubwa kama Diamond. Kwa hiyo kama hapa pia ni usafishaji wa brand yake. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona wanapeana mikono kama kawaida na mtu ambaye alikuwa analibebea bango hilo jambo. Kwa hiyo ni Wasafi kama nilivyowaambia, na Diamond na grupu yake, management yake ni watu wajanja sana, very smart people.
Fair use.
Na ndio inavyotakiwa katika biashara, lazima uwe, yani usiwe tu umekaa kaa. Hata Harmonize hawezi akamzuia Mwijaku kwenda kupata deal ambayo inamuingizia kipato, pamoja kwamba ni mpambe wake, lakini hawezi akafanya kitu kama hicho kwa sababu hii ni biashara. Fair use. Alafu kitendo cha Aristote kurusha dongo kwamba sijui tuchunga, sijui chunga midomo, sijui vitu gani. Jamani, yani hiyo anatakiwa ajiambie yeye mwenyewe. Hakuna mtu ambaye huwa anaongea anaropoka ropoka kama Aristote. Na alikuwa anaropoka anawasema wanawake ambao wamezaa na Diamond kwamba sijui kilomita zimesoma, sijui huyu mwingine sijui ni mdogo, mara alivyoachana naye naye akaanza kumponda. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatakiwa ashauriwe kuhusu kuchunga mdomo, Aristote ni mtu wa kwanza.
Fair use.
Yaani hata astahili kabisa kumwambia Mwijaku sijui kuchunga mdomo, wakati yeye mwenyewe ndio bingwa wa kutokuchunga mdomo, kuambia wenzake kilomita zimesoma. Alafu siku Mwijaku amemtupia dongo mke wake, akamind kinoma. Oh, mtu gani ambaye heshimu wanawake? Come on, Aristotle mwenyewe uheshimu wanawake, unawatukana wanawake waliozaa na Diamond, ulikuwa unawatukana kweupe, mara kilomita imesoma, sijui Zari, sijui vitu gani, mara Tanasha, sijui vitu gani. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu unamuona Mwijaku amekuwa juu, yani wewe mwenyewe uingii ndani, kiufupi umuwezi, unaanza kutuambia kwamba tabia anazozifanya sio nzuri, wakati wewe mwenyewe ni yule yule, yani ulikuwa unafanya haya yote na kila mtu alishuhudia. Anyway, comment below, share, subscribe.